Uwanja wa Liti ambao tunaufahamu kama Namfua Stadium. Tutaenda kuanzia mbio yetu pale na pia tutamalizia pale. Kwa baada ya kuanzia pale kwa wala kilomita 5 tutaweza kukimbia kwa baadhi ya njia ambazo ziko around ya katikati ya mji hapa, kilomita 10 nao hivyo hivyo, na pia kutakuwa kuna njia maalum kwa ajili ya kilomita 21. Kwa hiyo tutaanzia Liti Stadium pale na tutamalizia pale pale Liti Stadium.
Kuna mtu hapa Omar katuma message anataka kujua kilomita zile ngapi. Naona hapa kuna message kupitia simu.
Tunazo kilomita, kwanza mbio hizi zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kilomita 21, lakini kundi la pili ni kilomita 10 na kundi la tatu ni kilomita 5, ambazo hizi ni tunaziita run for fun, mbio ambazo zinakimbiwa na watu wa aina
Ya family run.
ya family run, watu wote.
Unaweza kukimbia na familia.
Naam, watoto wadogo wenye uwezo kuanzia miaka 7 pia wanaweza wakakimbia mbio hizi, watu wazima, watu wakati na kadhalika.
Aha.
Naam.
Kwa hiyo ni kama mtoko vile.
Ni kama mtoko.
Ni mtoko kabisa huo.
Naam, naam.
Ni mtoko.
Yeah.
Ni mwezi wa ngapi sasa?
Hii inaenda kufanyika tarehe 23 mwezi wa 7. Ya, mwezi wa 7 tarehe 23 itakuwa ni siku ya Jumamosi, ndo itakuwa siku maalum ya tukio hili.
Aha.
Naam.
Kama tulivyozungumza hapo awali kwamba huu ni mtoko ambao utafanyika siku hiyo. Ndugu yangu Bwana Omari, ikiwa hapa tayari saa 2 na dakika 33, naenda tayari dakika 34.
Naam.
Sawa, basi tutarejea.
Ya upande wa wadhamini mpaka sasa hivi wapo ambao tayari wamejitokeza, na tunashirikiana nao, lakini pia kulingana na uzito wa jambo lenyewe na ukubwa, tunaendelea kuwaalika wadhamini mbalimbali waweze kujitokeza kuweza kufanikisha shughuli hii, ambayo kwao pia itakuwa ni fursa kuweza kujitangaza katika umati ule ambao tunautegemea. Maana tunategemea kuwa na ugeni wa watu sio chini ya 2500. Kwa hiyo kwa makampuni na wafanyabiashara mbalimbali inaweza ikawa ni fursa kwao kuweza kuwafikia watu hawa kwa wakati mfupi sana. Kwa hiyo tunawaomba na tunazidi kuwakaribisha kuweza kuwasiliana na Golden Brothers, ambao ndo waandaaji wa hii Singida Golden Marathon. Basi wataweza kupata maelekezo namna gani ya kuweza kushirikiana nasi kuhakikisha jambo hili basi linakuwa na ufanisi mkubwa katika mkoa wetu wa Singida.
Sawa, jambo hili linakuwa na umuhimu mkubwa katika mkoa wetu wa Singida, ambavyo ndugu yangu Nemes alimeweza kuhitimisha namna hiyo. Ikiwa tayari saa 2 na dakika 45, sasa tuhitimishe swali la mwisho kabla sijawaruhusu hapa ndugu zetu hawa waweze kuuliza maswali. Omar, una nini cha kutuambia?
Naam. Labda tu mimi cha kuwasisitiza zaidi wasikilizaji wote wanaotusikiliza muda huu ni kwamba niendelee kuwahamasisha kwamba Singida kumenoga, lakini pindi watakapopata fursa ya kushiriki mbio hizi waamini kwamba kutakuwa na burudani kem kem. Burudani hizi ni pamoja na kuku kama unavyoelewa, tutachoma kuku, tutachoma nyama, lakini wageni wote watakaoingia mkoa wa Singida pindi watakapoondoka watakuwa na fursa nzuri ya kubeba zawadi. Kama unavyoelewa, mkoa wa Singida ni mkoa mzuri kabisa katika uzalishaji wa mazao mbalimbali kama vile vitunguu, mafuta ya alizeti na kadhalika.
Sawa, vitunguu, mafuta ya alizeti na kadhalika. Hivyo ndivyo ambavyo ndugu yangu anahitimisha. Sasa muda mchache ujao
Kujiunga na mbio zetu ni kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Nafikiri nimekujibu.
maswali yao yanafanana.
Lakini pia Bwana Labia wa Kinyangiri yeye anasema vipi kwa watu ambao hawana mazoezi na tuna muda gani na tutawashughulikia vipi changamoto hii? Ningependa tu kumwambia ndugu msikilizaji kwamba katika maandalizi ndio maana tumefika hapa Radio Standard mapema.
Ili tuweze kutoa uhabarisho mapema kabisa, lakini mbio hizi tunategemea kuzikimbia mwezi wa 7 tarehe 23 mwaka 2022. Kwa hiyo bado ukiangalia hapa kama kuna mwezi au miezi kadhaa miwili namna hii, lakini kwa mtu ambaye yupo tayari na anahamasika kufanya au kushiriki mbio hizi, anaweza akaanza mazoezi na automatiki akamudu kabisa kushiriki mbio hizi na hatimaye akawa mshindi na kuweza kujinyakulia zawadi mbalimbali ambazo zimeandaliwa ikiwepo medali, bahasha, pamoja na zawadi nyingine nyingi ambazo zitakuwepo katika viwanja vya Liti ambapo zamani uwanja wa Namfua.
Nemes, ulikuwa una
Ya, kwa kuongezea hapo kwenye ambao wanazungumza kwamba namna ya kushiriki, kwa maana ya kwamba hawajaanza mazoezi, kwa walioko karibu mjini katikati hapa wanaweza kujoin na timu yetu ambayo ni Singida Golden Runners. Tunapokea watu kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya marathon hiyo. Kwa wanaweza wakawasiliana na sisi tu na tukawajoin kwenye timu yetu ya Singida Golden Runners.
Bure?
Ni bure kabisa.
Aha.
Ndio.